Habari ya wakati huu mtazamaji wa Blessing Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana kuzichambua habari mbalimbali za michezo zilizoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti katika siku ya leo, siku ya Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 8. Lakini zaidi tutaangazia wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao siku ya leo wataelekea nchini Sudan kwa ajili ya michuano ya kirafiki dhidi ya Al Hilal pamoja na Asante Kotoko, ikiwa ni mechi maalum kwa ajili ya maandalizi ya CAF Champions League, mashindano yatakayoanza siku za hivi karibuni. Na mezani kwangu nimefanikiwa kuwa na gazeti la Champion pamoja na Mwanaspoti, ikiwa habari zilizoandikwa hapa ni nyingi kweli kweli na zimesheheni. Lakini kabla yote, mtazamaji wangu, na kusii ubonyeze alama nyekundu hapo chini kwa maana ya subscribe, ili uwe wa kwanza kupata habari kila zinapotoka saa 24. Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari iliyoandikwa hapa ni nyingi, na habari kubwa katika ukurasa huu wa juu wa gazeti la Mwanaspoti unasomeka ya kwamba ZORAN afichua ishu ya Bocco, Simba yafuata mbinu za CAF Sudan. Ikiwa wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea Sudan, lakini kuna sakata la John Bocco ambaye ni kapteni wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amekuwa na sakata la kuondoka klabuni hapo na anatajwa kuhusika kuelekea katika klabu ya Geita Gold au Azam FC. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wanamzuia John Bocco kuondoka katika klabu hiyo kutokana na ubora wake na uwezo wake katika swala la uongozi. Ikiwa John Raphael Bocco akiwa Simba anaandaliwa kuja kuwa kiongozi katika klabu hiyo, lakini John Raphael Bocco kutokana na kocha ZORAN Maki kutomtumia katika uwanja au kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kutomwamini kwamba haendani na mfumo wake, John Raphael Bocco hana raha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anaomba njia ya kwenda kutafuta changamoto mpya katika klabu nyingine. Lakini viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wanamshikilia John Raphael Bocco kutokana na uwezo alionao katika uongozi. Wakati naiacha habari ya John Raphael Bocco na wekundu wa Msimbazi Simba, habari nyingine hapa inamuhusu Bernard Morrison, ambapo habari inasemekana ya kwamba Morrison pasua kichwa, Nabi asaka dawa, vigogo waingia msituni. Hii ni juu ya Bernard Morrison ambaye inasemekana ya kwamba Bernard Morrison mpaka sasa hayupo kambini Avich Town ambako wanayanga wamekita kambi yake kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya NBC Premier League, ikiwa baada tu ya timu ya taifa kumaliza mechi zake dhidi ya Uganda. Mechi ya kwanza ya NBC Premier League mbele ya Yanga ni Azam FC na Yanga wanajiandaa, lakini Morrison hayupo katika kambi ya Yanga. Hii inasemekana kutokuwa na nidhamu katika klabu hiyo, na tumeona matukio mengi sana Bernard Morrison yakijirudia akiwa na namna hii, lakini kocha anatafuta dawa ya kutibu juu ya Bernard Morrison. Ni mchezaji mzuri uwanjani, lakini nje ya uwanja ana shida sana. Young Africans wana shida ya kumrekebisha na kumweka katika mstari, kwani ni mchezaji anajitambua na ni mchezaji wa kimataifa, lakini kocha Nasreddine Nabi anatafuta njia ya kutibu dawa ya mchezaji huyo. Hizo ni habari zinazopatikana katika gazeti la Mwanaspoti, ikiwa imeandika habari hizo katika ukurasa wake wa juu. Lakini katika gazeti la Champion habari kubwa hapa inasomeka kwamba Yanga Sports Club waja na mbinu mpya CAF, wapania kufanya makubwa, wadai beki ya kwanza nusu fainali, yajipanga kutoa kombe CAF ya wabeba. E bwana, Young Africans ikiwa ni wageni katika mashindano ya CAF Champions League, nguvu zao kubwa wamewekeza katika michuano hii ya kimataifa ya Afrika ambayo itaanza siku chache zijazo, ikiwa timu ya wananchi itaanza mechi yake ya kwanza dhidi ya Zalan FC ya nchini Sudan, na Young Africans wamejipanga kwa ajili ya mashindano hayo, na lengo kubwa ni kufika katika hatua za juu kuanzia hatua ya makundi kama wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo wamekuwa wakifanya kila kukicha katika ligi hiyo, na Yanga wana mbinu mbalimbali za kwenda katika michuano hiyo. Tutegemee kuona Young Africans wakifika katika level gani juu ya michuano ya CAF Champions League, kwani tumeona wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya vizuri sana katika michuano hiyo. Nikiachana na habari ya Yanga kuelekea katika mashindano ya CAF Champions League, habari nyingine hapa inasema ZORAN aifurahia combination ya Chama, Okrah na Phiri. Ikiwa kocha ZORAN Maki wa wekundu wa Msimbazi Simba Anawaamini sana viungo washambuliaji hawa wenye spidi na kuleta matokeo katika timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amefurahia combination ya Chama Okrah Phiri, kwani akitumia inaleta matokeo, ikiwa mpaka sasa Simba wana magoli 5 katika ligi kuu ya Tanzania bara na ikiwa hawajaruhusu goli hata moja, na Aishi Manula akiwa na clean sheet katika lango. Lakini vile vile Simba ndio inakuwa timu pekee inayofikisha magoli 5 ndani ya mechi mbili za NBC Premier League. Nikiachana na habari hiyo ya Zoran Maki, habari nyingine inamhusu Zoran Maki inayosema kwamba Zoran ampa mtihani mzito mzungu Simba. Huyu ni Dejan Djordjevic ambaye amekuwa ni ingizo jipya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Amefanikiwa kufunga goli katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League, ambapo aliwafunga Kagera Sugar katika dimba la Benjamin Mkapa. Anampatia majukumu mazito Dejan Djordjevic ni juu ya kutafuta magoli zaidi katika kikosi cha Simba Sports Club, ikiwa Simba mpaka sasa inaelekea Sudan kwa ajili ya mashindano ya kirafiki dhidi ya Al Hilal pamoja na Asante Kotoko katika nchi ya Sudan. Habari nyingine hapa inamuhusu Cesar Manzoki, ambapo habari inasomeka kwamba Wachina wamfanyia kufuru Manzoki, wampa shilingi bilioni 1.4 asaini miezi 6 tu baada ya hapo kutua Simba. Ikiwa Cesar Manzoki anatajwa kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, na imesemekana ya kwamba Cesar Manzoki kwa sasa hawezi kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na mkataba aliokuwepo nao na Vipers. Kwa hiyo Cesar Manzoki atajiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo, lakini Wachina wameweza kumtumia mabilioni ya pesa Cesar Manzoki kwa ajili ya kujiunga na klabu hiyo, lakini Simba Sports Club itabidi wawe wavumilivu ili waweze kumpata mchezaji huyo. Na tunatambua Wekundu wa Msimbazi Simba wana shida katika eneo la ushambuliaji, ikiwa wanawatumia wachezaji ambao sio typically washambuliaji, lakini Cesar Manzoki ndiye chaguo pekee la Wekundu wa Msimbazi Simba katika kutetea eneo la ushambuliaji. Na nikiacha na habari hiyo, habari nyingine hapa inasema Saido Ntibanzokiza hatua Geita. Ikiwa Ntibanzokiza msimu uliomalizika aliweza kukipiga katika klabu ya Young Africans, lakini kwa sasa msimu huu amejiunga na klabu ya Geita Gold. Geita Gold ambayo itashiriki michuano ya shirikisho Afrika, lakini vile vile mashindano mbalimbali hapa ndani ya Tanzania. Huenda inaboresha kikosi chake kwa ajili ya mashindano ya kimataifa zaidi. Tutegemee uwakilishi mwema kabisa ikiwa Azam FC katika shirikisho Afrika nayo imesajili kwa ajili ya mashindano shirikisho, lakini vile vile katika ligi ya mabingwa kwa maana Simba Sports Club pamoja na Young Africans watatuwakilisha vyema kabisa. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwako mtazamaji wa Blessing Online TV na kusihi usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini kwa maana subscribe, ili uwe wa kwanza kupata habari kila zinapotoka saa 24. Lakini vile vile usisahau kudhuru Blessing Online TV kwa kucomment, kulike na kushare chaneli yetu Blessing Online TV kwa habari zenye uhakika na zenye ubora zaidi.